Walladhina yutawaffauna, na wale ambao wanaume watafeshwa, minkum, miongoni mwenu wanaume, wayadharuna, na wakaacha, azuwaja, wake, basi hawa wanawake yatarabasna bianfusihinna, wakae wenyewe eda arbaata ashhurin wa ashara, miezi 4 na siku 10. Hii ni eda ya ufiwa, kwamba mwanamme akifariki kamuacha mke, tunaita kizuka, atakiwa yule akae eda kwa miezi 4 na siku 10. Lakini eda hii tufahamiane vizuri, kwa masharti mawili. Sharti la kwanza iwe ni kifo, tupo? Sio ya kuachika hii kwamba mtu kaacha, ni eda kwamba amekufa mume. Sharti la kwanza hilo. Sharti la pili iwe huyu mwanamke aliyoachwa si mja, ndio alioachwa, tusemeje, kaachwa akafanyaje? Ndio kaachwa, lakini kaachwa kwa kufariki, sawa? Asiwe mjamzito, asiwe mjamzito, basi eda yake ni miezi 4 na siku 10. Lakini je, kama mume amefariki lakini mke alikuwa mjamzito, eda sio miezi 4 na siku 10, eda ni kujifungua mtoto wake. Tupo? Kwa yawezekana ikapungua miezi 4, yawezekana ikazidi. Yaweza ikapungua kivipi? Pengine leo mume kafa, mwanamke ana ujauzito ushafika miezi 9, kafa leo jioni kajifungua, mchana kafariki mume saa 7, tupo? Kufika saa 12 mke kajifungua, ndo eda imeisha hiyo, kwa mujibu wa jamhuri la ulama. Ibn Abbas yeye radhiallahu anhu asema haijaisha. Ibn Abbas anasema anatakiwa kukaa eda amadal ajalaini, amada ajalaini, alisema akaile muda uliokuwa mrefu zaidi katika mida miwili, kwa sababu eda ziko mbili, si ndio? Kuna eda ya ufiwa na eda ya kuachika. Eda ya mimba tupo, kuna eda ya mimba na eda ya yule ambaye hana mimba, tupo. Eda ambaye hana mimba ni hii miezi 4 na siku 10. Eda ya mwenye mimba ni kujifungua. Kujifungua maana yake inachukuliwa mtoto mara nyingi anabebwa kwa miezi 9. Tufahamiana? Kwa hiyo Ibn Abbas yeye radhiallahu anhu anasema eda kwa huyu ambaye mume kafariki akaachwa na mimba, yeye hamuweki miezi 4 na siku 10. Itategemea ile muda ambao utakuwa ni mkubwa zaidi katika mida ile miwili ndio atakayokaa. Kwa mfano mume kafariki, huyu mke ana ujauzito wa miezi 9 kama tulivyosema. Huyu ukimuweka eda ya mimba, maana yake atakaa siku 2 3 tu huyu. Itakuwa ni muda mdogo. Tuko pamoja? Sasa muda mkubwa ni upi? Wa miezi 4 na siku 10. Kwa hiyo Ibn Abbas hapa anamwambia wewe hapa utakaa amadal ajalaini, ule muda uliokuwa mrefu zaidi katika miwili, kwa pale itakuwa ni hii miezi 4 na siku ngapi? 10. Sio kama nifahamu. Lakini je, amekufa mume, amemuacha mke mjamzito, ana miezi mjamzito ana miezi 2. Ujauzito wake ni miezi ngapi? 2. Hapa Ibn Abbasi hamuweki eda ya miezi 4 na siku 10 kwa sababu hapa itakuwa ni ndogo ukilinganisha na eda ya nini? Ya kujifungua. Sio kama nafahamika. Kwa sababu kama ana miezi 2 mpaka ajifungue kikawaida miezi 9, si ndio? Kwa hiyo ina maana pana miezi mingapi pale kufika? Miezi 7, si ndio? Ifike 9. Sasa huyu ukimwambia kaa miezi 4 na siku 10 itakuwa umemweka muda mdogo katika ile mida miwili. Sio kama nafahamika. Lakini kauli hii hatukuichukua sisi. Tupo? Imeachwa. Lakini kwa Ibn Abbas huu ndo msimamo wake. Lakini jamhuri ulama hata iwe ana dakika 10. Kafa leo mume, alipokusha kufa kakaa dakika 10, mke akajifungua, ndo kamaliza eda huyo. Jamhuri ulama iko hivyo. Tunaelewana?
Lakini kama hana ujauzito, eda yake ni miezi 4 na siku 10. Tena Allah anatumia yatarabasna bi anfusihinna, wakae wenyewe. Kuna baadhi ya maeneo tu akishakufa asubiri shekhe aje amuweke kizuka, kizuka haekwi. Tupo eh? Kile kitendo cha kwamba mume ashafariki tu, wewe tayari ni kizuka. Sio kwamba mpaka uje uwekwe na siku uje atisheke akutoe, sika leo anakwenda kutolewa kizuka. Kizuka haekwi wala hatolewi, akaa mwenyewe atoka mwenyewe. Wengine mpaka wakamnyoa wakamweke na para siku anaotoka. Hayo hayapo katika sheria. Mwanamke hanyoi nywele ila kutokezee sababu za maradhi kwa mfano. Naam. Kwa nasema arba'ata ashhurin wa ashara, akae miezi 4 na siku 10 ndio ida yake. Fa idha balaghna ajalahunna, wakifikia muda wao wa eda wa miezi 4 na siku 10 yametimia, fala junaha alaikum, hakuna dhambi kwenu mawalii, fima, kwa kile ambacho faalna, watachokifanya hawa, fi anfusihinna, kujifanyia wenyewe, lakini bil maarufi. Lakini kwanza eda nini? Sema kukaa eda miezi 4 siku 10. Nini eda? Eda maana yake ni kukaa mwanamke pasi na kujipamba. Tupo eh? Akae pasi na kujipamba na asiolewe, asiposwe kwa kipindi kile. Tupo eh? Ndo eda. Atakiwi kujipamba, sio asikoge. Maana kuna wengine pia shekhe, unaambia siku mia zote hapo akoge, hakuna kukata kucha, hakuna shekhe we, si uchafu huo. Haiko hivyo. Wala si kwamba ndio akae chumbani mpaka abadilike rangi, la, Uislamu haujasema hivyo. Eda manake aache kujipamba kwa muda ule, hatakiwi kuolewa kwa muda ule, wala hatakiwi kuposwa katika muda ule. Ndio eda. Haya mengine ya kwetu wenyewe. Kwamba sijui avae maguo meupe, haijasema sheria avae maguo meupe. Sheria ajisitiri, na kujisitiri sio kizuka tu, ni mwanamke yoyote. Lakini si twaona kwamba kizuka ndo atakajipige kubukubu, akisha kwa kizuka ndo anajifunika. Pengine huku nyuma alikuwa anatembea uchi. Sasa mpaka watu wanaona ile ni sheria ya kizuka kwamba ndio avae, hapana, ile ni sheria ya mwanamke wote. Tena kuna baadhi ya madhehebu, sijui mila niseme, sijui ukoo, hasemi na mtu huyo. Kuna watu maalumu ndio wanamsemesha huyo. Wako hao. Mimi ukiniuliza siwezi kukwambia nani na nani, siwajui, lakini najua hivyo kwamba wako baadhi ya watu wana hizo itikadi kwamba kizuka hasemeshwi, ila kuna watu maalumu, sijui ni nani na nani. Kwa hiyo wewe ukipita umemkuta ukamsalimia, sio anakuchunia tu. Anajua akikuitikia manake anakiuka sheria. Sio wakiuka sheria, wakeuka mila ya kwenu hiyo. Wala sheria kizuka haijamsema kwamba akae chumbani asitoke nje. Hiyo sheria pia ya kwetu. Hii ni sheria ya mwanamke yote, hatakiwi kutoka toka nini? Kutoka toka pasi na sababu. Lakini sababu zikiwepo vipi? Anatoka. Ana biashara zake atakwenda kufanya bwana. Sio mnawarimbikiza vyumbani mpaka wakitoka wanakuwa Waarabu, walikuwa mweusi anakuwa mweupe, na akitoka ni mgonjwa wa macho kwa sababu hauoni mwangaza wa nje. Yuko jela kwa muda wa siku 10. Na ndiyo maana shekhe, sisi wanawake zetu hawa wake zetu tukifa shekhe walia kweli kweli, wala si kwamba walia sana wengine kwa sababu ndio wakaondokewa sana siku ile, na mume alikuwa hampendi na ashukuru afe, lakini alia anaona ninaingia jela kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Shehe, ukiwekwa ndani siku 2 tu, mfano umechukuliwa kituoni ukawekwa ndani, wasemaje? Utapiga simu, jamani njoni mchukulie zamana, si ndio? Kwa sababu kukaa ndani siku nzuri. Sasa yeye miezi 4 na siku 10 yuko ndani tu, sio shida ndogo. Ndio maana tutawafanya wengine waliokuwa si Waislamu wauogope Uislamu.
Na waliokushaingia kwenye Uislamu, waliokuwa imani zao dhaifu, mume akiona aumwa akaribia kufa aweza akaritadi kwa kukimbia, sija akakaa ndani miezi 4 na siku 10. Si dhambi kutoka nje kwenda kwenye pirika zake jamani. Kubwa hatakiwi vipi? Kujipamba, asiolewe, asiposwe kwa kipindi kile. Lakini ana vitumbua vyake anafanya, atafanya, akakae pahala anapouza auze kama kawaida. Lakini leo akitokea akifanya hivyo ataambiwa ah, kheri zamani bwana, tuliambiwa watakuja mashekhe watoto watoto wataisoma Qur'ani, haifiki hata kifuani kwao, si uchimvi yule yule mume wake kamu, ataambiwa kamuua yeye mume wake. Kwa hiyo nasema fa idha balaghna ajalahunna, wakifikia muda wao wa eda umetimia, fala junaha alaikum, hakuna ubaya kwenu, fima, katika yale ambayo faalna, watakayofanya, fi anfusihinna, katika nafsi, bil maarufi, kwa wema. Mambo gani hayo? Yale waliozuiwa, eh? Si walizuiwa huku? Walizuiwa nini? Kujipamba, kuposwa, kuolewa. Tupo eh? Sasa eda ikiisha hakuna ubaya, nyinyi mawalimu siwazuie. Mwenyewe kaona leo ngoja nikachore piko, hata kama usimuze, kwani mwache achore, azihifadhi tu, asionyeshe watu. Tupo eh? Kaamua kujipamba, mwache ajipambe, hutaki kumzuia. Tupo eh? Kuna watu wanataka kuja, waache wapose sasa na aolewe, hakuna ubaya kwenu, la msiwazuie. Bil maarufi, lakini kwa wema. Sio tena ndio kwamba ndio kwa wema manake asizuiwe ajipambe atakavyo. Kwa wema, kwa maana ajipambe kwa utaratibu ambao hauendi kinyume na sheria, na akishajipamba ajue kwamba mapambo yale hayatakiwi kuonekana na watu fulani. Si mnawajua? Wallahu bima ta'maluna khabirun, na Allah kwa mnaoyafanya ana habari nayo, anayajua yote yani. Walladhina yutawafauna, na wale ambao watafishwa, minkum, miongoni mwenu wanaume, wayadharuna azwajan, na wakawa wameacha wake, basi wanawake hao yatarabasna, wakae pasi na kujipamba, pasi na kuolewa, eda bianfusihinna, wenyewe, arbaata ashhuri, miezi 4, wa ashra, na siku 10. Fa idha balaghna ajalahunna, wakifikia muda wao wa eda umetimia, fala junaha alaikum, hakuna dhambi, hakuna ubaya kwenu mawalii, fima, katika kile ambacho faalna, watachofanya hawa sasa, fi anfusihinna, kwa nafsi zao, bilmaarufi, kwa wema. Wallahu bima taamaluna khabirun, na Allah kwa mnayofanya ana habari nayo. Walladhina yamutuna, wale ambao watakufa, wayatrukuna waraahum, na wakaacha nyuma yao, zaujati, wakaacha wake, ghaira hawamil, ambao si wenye mimba, yantadhirna, wakae hawa wasubiri, bianfusihinna, wenyewe, ujuban, hiyo ni wajibu kabisa, wakae muddata arbaati ashhurin, kwa muda wa miezi 4, wa asharata ayami, na siku 10. Yani katika siku hizo yamtanina, wajizuie, fiha, katika muda huo, anil khuruji min albaiti zauji, kutoka kwenye nyumba ya mume. Anatakiwa akae mle mle, sio kwamba ndio keshakufa mimi naenda kwetu. Kae mle mle. Tuko pamoja jamani? Sasa hii huwa tunafanyiana siku hizi tu, akishakufa mara nyingi wanakwenda wale watu wa mke wanaomba kwamba jamani, basi tunamuomba sie kizuka wetu akakae wapi, tumchukue. Twaombana huwa na mara nyingi twakubaliana, si ndio? Si kitu kizuri. Sheria anatakiwa ile eda aikalie mule mule ambapo walikuwa wakiishi na mume wake, asitoke mle. Tufahameni, asitoke. Asitoke vipi eh? Yani asitoke maanake asihame, sio kwamba ndio asitoke kwenda asitoke nje, anatoka nje.
Asitoke mule, eda aikalie mule. Hiyo ndio sheria. Ila mule anaweza akatoka kwa mambo mawili: an yatina bifahishatin mubayyina, iwe labda kuna uchafu sasa afanya yeye, basi atabidi aondolewe. Tuko pamoja? Au ikaonekana hamna usalama kwake, pengine yale makazi hayana nini, hayana usalama na yeye, hapo atatoka. Lakini madhal makazi yana usalama tu kwa amani, hatakiwi kutoka. Kwa hiyo ile tunachokwenda kuombana, sisi tuenda tukiombana, twaiomba sheria ya Mungu tupo, eh? Halafu tukachukua mamlaka tukapeana. Sasa mna tatizo bwana, mchukueni. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwarudisha watu. Kuna mama mmoja alimrudisha mume wake kafariki, atakwenda kukaa eda kwa hapana, rudi mule kwa eda akae mle. Wa anizina, vile vile aache kujipamba, wazawaji, na kuolewa. Fa idha nqadhat hadhihi almudda, ukiisha muda huu, fala ithma alaikum, hakuna dhambi kwenu. Nani? Ayuhal awliya, nyinyi mawalii, hakuna dhambi fima faalna, katika kile ambacho watafanya, bianfusihinna, kujifanyia wenyewe, mimma kana mamnuan, miongoni mwa yale ambayo walikatazwa, alaihinna, juu yao, fi tilka almudda, katika muda. Tuelewane, waliokatazwa katika kile kipindi cha eda, eh? Sio kwamba yale yaliokuwa wamekatazwa yamehalalika sasa, a, kwa sababu ilikuwa wamekatazwa mpaka zinaa, wakatazwa sasa imehalalika wakazini. A, yale ambayo walikatazwa kipindi cha nini, cha eda, basi hakuna dhambi tena, nyinyi msiwazuie fi tilka almudda. Lakini ala alwajhi almarufi shar'an, kwa utaratibu unaofahamika kisheria, wa arfa, na vile vile kiurfu. Utaratibu ambao unafahamika kisheria na kiurfu. Urfu manake kikawaida, ambayo kawaida watu wana kawaida fulani ambayo haipingani na sheria. Urfu inakuwa kuna kanuni katika wanasheria sema al-urfu muhakkama. Al-urfu muhakkama, kanuni ya sheria inasema hivi katika kawaida al-fiqhiyya kwamba urfu, yale mambo ambayo kawaida Waislamu wamezoea kuyafanya, urfun amu au urfun khas, kwa mfano imezoeleka vile na haipingani na sheria, basi huwa ni sheria. Sasa katika yale ambayo haiendi kinyume na sheria na yale ambayo yako kwenye urfu, hakuna ubaya kuyafanya hayo. Wallahu bima ta'maluna khabirun, na Allah kwa mnayoyafanya ana habari nayo. La yakhfa alayhi shay'un, hapafichikani kwake chochote. Min dhahirikum, katika yale mnayoyafanya dhahiri nyinyi, wa batinikum, na yale mnayoyaficha vile vile. Wasayujazikum alayhi, na atakuja kukulipeni kwayo. Walladhina yamutuna, wale watakaokufa, wayatrukuna waraahum, wakaacha nyuma yao zaujati wake, ghaira hawamili, wasio na mimba, basi yantadhirna, wasubiri hawa, bianfusihinna, kwa nafsi zao, wujuban, ni wajibu, muddat arba'ati ashhurin wa ashara, kwa muda wa miezi minne na siku 10, sharata ayami, kwa muda wa miezi minne na siku 10. Siku zote hizo yamtaniina, wanakatazwa wajizuie, fiha, kwenye muda huo, anil khuruji min baiti zauji, wasitoke kwenye nyumba ya mume wakahama yani, wa anizina, waache kujipamba, wazawaji, na kuolewa. Fa idha nqadhat hadhihi almudda, ukiisha tu muda huu, fala ithma alaikum, hakuna dhambi kwenu, ayuha alawliya, nyinyi mawali hampati dhambi, fima faalna, katika kile watakachojifanyia, bianfusihina, wenyewe, mimma kana, katika kile kilichokuwa mamnua, kilikatazwa, alaihinna, kwao, fi tilka almudda, katika muda huo. Lakini ala alwajhi almarufi shar'an, kwa utaratibu unaofahamika kisheria, wa urfa, na kiurfa, na kikawaida.
Wallahu, na Allah, bima ta'maluna khabirun, kwa kile mnachokifanya ana habari nayo. La yakhfa alaihi shay'un, hapafichikani kwake chochote. Min madhahirikum, katika yale mnayoyadhihirisha nyinyi, wa batinikum, na mnayoyaficha. Wasayujazikum alaihi, na atakuja kukulipeni kwenye mambo hayo. Wala junaha alaikum, na hakuna ubaya kwenu waume au wanaume. Tupo pamoja? Fima, katika yale ambayo aradtum bihi, mutakayo yaashiria posa. Wala junaha alaikum, hakuna dhambi kwenu wanaume. Mwanamke katika muda huu yuko kwenye eda, kwenu si dhambi nyie wanaume. Fima, katika yale ambayo aradtum, yataonyesha ishara ya kuposa, yani kumuonesha ishara mwanamke kwamba ukimaliza mimi nasubiri, lakini kwa ishara, si kwa maneno Si dhambi hiyo. Yani usimwambie wazi kwamba bwana we leo siku ngapi leo? Imebaki basi mimi nakuja. Tupo eh? Unafanya kumuuliza tu pengine, unamaliza lini eda? Au sio? Unajua mimi natafuta mke. Talmihi wanaita Waarabu wenyewe. Yani kama unaonesha ishara tu kumpa matumaini kwamba, lakini mwenyewe atajua kwamba huyu inaonekana yuko kwenye foleni huyu. Si dhambi. Sawa jamani. Wala junaha alaikum, si dhambi kwenu wanaume kwa huyu mwanamke ambaye yupo kwenye eda. Lakini eda gani? Tufahamiane, sio kila eda inakuruhusu kufanya hizo talmihi. Ni eda za aina mbili tunaruhusika. Eda ya ufiwa, kwamba mwanamke mume wake kafanyeje? Kafariki. Eda ya pili, yule ambaye kaachika, lakini talaqan bainun, tena bainunatun kubra. Talaka bain tena bainatul kubra. Talaka bain yani ile ya tatu, lakini si kwenye talaka raj'i. Talaka raj'i sio kujipeleka Bas bado yule anahesabika kwenye muda eda ni mke wa watu, sio kujipeleka. Kwani vipi mimi ukamfanya azidi kukutu kutokurudi kwa mumewe, utahesabika unakwenda kuvunja nyumba ya watu. Hautakiwi kujipeleka peleka hata kwa ishara kwenye talaka rajia. Hii ni talaka bain au talaka au mtu kafiwa. Wala junaha alaikum, si dhambi kwenu, fima aradtum bih, katika yale mutakayoonyeshia ishara, min khitbati nisa, ishara ya kumposa mwanamke, au aknantum fi anfusikum, au kagugumia nafsini mwako, wasema waumia ukimwona wataka wewe, lakini ishara huonyeshi, ni sawa, hakuna dhambi. Ukisema waficha, wasubiri mpaka muda uishe, au kaonyesha onyesha dalili, yote mawili si dhambi. Tupo. Alima Allahu, Allah jua, annakum, kwamba nyinyi satadhkurunahunna, mtawakumbuka tu. Maana kuna mizigo mingine mashallah, ukisikia fulani kafariki, japo wasikitika kidogo, mashallah, inna lillahi, lakini unasema da, njia hiyo, au sio? Sasa ingeweka sheria kwamba atakuwa kumbuka jua Allah ingekulazimisheni mzigo ambao hamuwezi, na Allah la yukallifu nafsa illa wusa, ndio maana akaruhusawa. Basi angalau unaweza waweza kugugumia gugumia, tupo uwezi basi unaweza kufanya fanya ishara ishara kidogo, usije ukaja ukaeka wazi tu. Anasema kuna dhambi Anajua kwamba alima Allahu, Allah anafahamu, annakum, kwamba nyinyi satadhkurunahunna, mtawakumbuka tu hao. Walakin, sawa, kumbukeni, lakini la tuwaiduhunna, musije kuahidiana nao sirra, mkakaa chemba, shekhe, mimi nakuja, lakini kwanza usiseme kwenu. La tuwaiduhunna sirra, msiahidiane nao mukapanga kisiri. Haitakiwi.
Illa, isipokuwa kama mtakaasiri, basi antakulu qawlan ma'rufa, museme maneno mazuri. Kwani hayo si mazuri? Hayo kwa hapo si mazuri. Tuko pamoja? Na? Hapa aya zinazungumza mtu mume kafariki. Sawa eh? Aya zinazungumzia mtu alifanyaje? Alifariki mume. Msikae siri mkaanza kupanga mipango ya kuoana wakati muda eda haujesha. Unaweza tu kufanya fanya ishara tu, lakini usikae mkaahidiana mkapanga mambo kwa siri, isipokuwa museme maneno gani mazuri. Utasema kwani haya kupanga ndoa si mazuri bwana? Sawa, sio kila kizuri wakati wote kinakuwa kizuri eh? Inawezekana kitu kizuri lakini kuna maeneo yake, kuna maeneo kinakuwa hicho si kizuri. Kwani kusoma Qur'ani si kitu kizuri? Je, chooni inakuwa ni kitu kibaya, si ndio jamani? Kwa hiyo sawa, posa ni kitu kizuri, lakini si kwenye eda. Maneno yale yanakuwa si mazuri. Mengine yatakuwa mazuri, pengine mambo ya biashara, au sio? Tunaweza kuzungumza mambo ya biashara kwa utaratibu ambao lakini wakubalika eh? Naweza wakazungumza, kwani vipi we, mie baba maisha yangu hapa toka amefariki mume wangu hapa, yani mambo magumu hapa. Na kweli wanakuwa na mambo magumu, kwa sababu watu wenye majukumu hawakamati tena. Akishakufa huyo baba mtu aliokuwa tena ndio basi. Ndio maana wakiombwa hata hawajaombwa wanaruhusu wao kabisa. Sasa pengine zao kapanga mipango, bwana, kwa hali hii basi itabidi ufanye kitu fulani, ufanye biashara fulani itakusaidia, kwa maneno mazuri. Tupo eh? Mambo mazuri mnaweza mkafanya. Wala ta'zimu uqdatan nikahi, musiazimie kufunga ndoa na hawa, hatta yablugha alkitabu ajalahu, mpaka ifikie alkitabu sheria, ajalahu, sheria ifike muda wake, na muda wake ni ule miezi 4 na siku 10. Waalamu, tambueni, anna Allaha yaalamu, hakika Allah anafahamu, ma fi anfusikum, yaliyomo nafsini mwenu, fahadharuhu, tahadharini naye Allah. Waalamu, natambueni, anna Allaha ghafurun halim, hakika Allah ni msamehevu lakini ni mpole. Wala junaha alaikum, si dhambi kwenu waume au wanaume, fima aradtum bih, katika yale mtakayoonyeshea ishara, min khitbati nisai, ishara ya kumposa mwanamke, au aknantum, au kama mutaficha, fi anfusikum, nafsini mwenu, si dhambi. Alima Allahu, anafahamu Allah, annakum, kwamba nyinyi, satadhkurunahunna, mtawakumbuka tu hao wana mama. Walakin, lakini, la tuwaiduhunna, musiahidiane nao sirra, kwa kukaa chemba, illa, isipokuwa, antakulu qawlan ma'rufa, mtaposema maneno mazuri. Wala ta'zimu uqdatan nikahi, wala msiazimie kufunga ndoa nao kwenye kipindi cha eda, hatta yablugha alkitabu ajalahu, mpaka ifikie sheria muda wake wa eda. Waalamu, tambueni, anna Allaha, kwamba Allah yaalamu ma fi anfusikum, Allah anafahamu yaliyomo nafsini mwenu, fahdharuhu, tahadharini naye. Waalamu, tambueni vile vile, anna Allaha ghafurun halim, hakika Allah ni ghafuru, msamehevu, lakini halim, mpole pia. Wala ithma alaikum, si dhambi kwenu, fi talmihi, katika kuashiria, biraghba, kuashiria kupenda, fi khitbati lmutadda, kupenda kumposa mwanamke mwenye eda, min wafatin, lakini eda iwe ya kufiwa, au talaqun bain, au eda ya kuachwa lakini talaka bain, duna tasrihi, pasi na kuweka wazi, biraghba, yale mapenzi yako usiweke wazi. Kwa mfano, ka an yakula, kama kusema, idha nqadhat iddatuka fa akhbirni, ikiisha eda yako niambie. Simwambie mimi ikiisha nakuja eh? Ikiisha eda nibonyeze kidogo, hapo atajua hapa huyu jamaa anakuja tu, tayari ishara hiyo. Tena kama hakutaka atakwambia.
Hakutaki ndo hakwambii kabisa, atasubiri mpaka siku ashaolewa. Fa akhbirni, kama hivyo mfano wake. Wala ithma alaikum, si dhambi kwenu, fi ma akhfaitum, katika yale ambayo mutaficha, fi anfusikum, nafsini mwenu, min arraghba, yale mapenzi, fi nikahi almu'tadda, ya kumuoa yule mwenye eda, baada inqidai iddatiha, baada ya kuisha iddatuha, eda yake. Alima Allahu, anafahamu Allah, annakum, kwamba nyinyi, satadhkurunahunna, mutawakumbuka tu. Kwa nini? Lishiddati raghbatikum, kutokana na wingi wa mapenzi yenu, fihinna, ya kuwapenda hao. Ndiyo maana fa abaha lakum, akakuhalalishieni nyinyi, talmiha, kuashiria, duna tasrih, si kufafanua waziwazi. Wahdharu, ogopeni au tahadharini, an tatawaadu sirra, tahadharini kufungamana na ahadi siri, ala nikahi, ahadi ya ndoa, wahunna fi muddati lidda, wakiwa wao wake kwenye muda wa eda. Illa, isipokuwa ufka almarufi, jambo ambalo linaendana na wema, min alqauli, katika maneno, wa huwa taarif, nayo ni yale mambo ya kujisogeza sogeza, ndio taaridhi, ndio hiyo kuashiria. Wala tubrimu, lakini msipange uquda nikah, msipange mapango ya ndoa, fi zamani alidda, kwenye muda wa eda. Waalamu, tambueni, anna Allaha, kwamba Allah yaalamu ma tudhmirunahu, Allah anayajua yale mnayoyadhamiria, fi anfusikum, katika nafsi zenu, mimma abaha lakum, miongoni mwa yale ambayo amekuhalalishieni, wa harrama alaikum, na aliyokuharamishieni, fahadharuhu, tahadharini naye. Wala tukhalifu amrahu, tahadharini naye, musende kinyume na amri yake. Waalamu, tambueni, anna Allah ghafurun, Allah ni msamehevu, lakini liman taba, katika mwenye kutubia, min ibadihi, katika waja wake. Halimun, ni mpole, la yuajilu biluquba, katika upole wake ndiyo maana haharakishi kuwaadhibu watu, anawaachia kwamba pengine huenda wakatubia. Wala ithma alaikum, si dhambi kwenu, fi talmihi, katika kuashiria, biraghba, kuashiria mapenzi, fi khitbatil mu'tadda, mapenzi ya kupeleka posa kwa mwenye eda, min wafati, lakini eda ya kufiwa, au talakin bain, au eda ya aliyeachwa talaka bain, duna tasrih, lakini kuashiria si kuweka wazi, biraghba, yale mapenzi yako. Ka an yakula, kama vile kusema, idha nqadat iddatuki, ikiisha eda yako, fa akhbirini, niambie. Wala ithma alaikum, si dhambi kwenu, fima akhfaitum, katika kile ambacho mutaficha, fi anfusikum, nafsini mwenu, min arraghba, yale mapenzi, fi nikahi almu'tadda, ya kumuoa mwanamke mwenye eda, baada nkidhaa iddatuha, baada ya kuisha eda yake. Alima Allahu, Allah anafahamu, annakum satadhkurunahunna, kwamba mtawakumbuka tu. Kwa nini? Lishiddati raghbatikum, kwa sababu ya wingi wa mapenzi yenu, fihinna, kwao. Ndiyo maana fa abaha lakum, akahalalisha kwenu, atalmiha, kuashiria, duna tasrihi, si kuweka wazi. Wahdharu, tena tahadharini sana, antatawaadu sirra, kuja kupanga nao mipango ya ndoa sirri, ala nikahi, katika ndoa. Wahunna fi muddati idda, wakiwa wako kwenye kipindi cha ida, illa isipokuwa ufka almarufi, iwe inaendana na wema, min alqauli, katika maneno. Wa huwa, nayo ni ile taaridhi, ni ile kuashiria, si kujikuweka wazi. Wala tubrimu, lakini musipange mipango, uqda nikahi, ya kufungana ndoa, fi zamani alidda, kwenye kipindi cha ida. Waalamu, tambueni, anna Allaha yaalamu, kwamba Allah anajua, ma tudhmirunahu, kile mnachokidhamiria, fi anfusikum, katika nafsi zenu, mimma abaha lakum, miongoni mwa yale ambayo amekuhalalishieni nyinyi, wa harrama alaikum, na akakuharamishieni, fahdharuhu, tahadharini naye. Wala tukhalifu amrahu, musende kinyume na amri zake. Waalamu, tambueni, anna Allaha ghafurun liman taba, Allah ni msamehevu kwa mwenye kutubia, min ibadihi, katika waja wake. Halimun, ni mpole, la yuajilu biluquba, haharakishi kuwaadhibu waja. Inshallah, muda naona umefika, tuwekeni hapo, wallahu aalam.